Ndege ya shirika la ndege la Turkish Airlines imeripotiwa kutua kwa dharura katika uwanja wa ndege wa John F. Kennedy jijini New York, Marekani, baada ya nahodha kufariki akiwa ndani ya ndege hiyo, maafisa wa shirika hilo wameripoti. Tukio hilo limetokea leo ikihusisha ndege aina ya Airbus A350-900 iliyokuwa ikifanya safari kutoka mji wa Seattle ndani ya Washington DC kwenda mji mkuu wa Uturuki, Istanbul. Lakini kwa maamuzi ya haraka ilichukua mwelekeo wa haraka kuelekea New York. Hii ni kulingana na data kutoka tovuti ya ufuatiliaji wa ndege Flight Aware. Rubani huyo mwenye umri wa miaka 59 aliyetambulika kama Ilcehin Pehlivan alizidiwa wakati wa safari. Msemaji wa shirika hilo Yahya Ustun aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X. Baada ya jaribio lisilofanikiwa la kutoa huduma ya kwanza, wafanyakazi wa ndege wakiwemo rubani mwingine na rubani msaidizi waliamua kufanya maamuzi ya dharura. Isivyo bahati, rubani alifariki dunia kabla ya kutua, msemaji amefafanua. Hii ni Daily News Digital. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X Daily News, Habari Leo _TZ, pia Spoti Leo. TSN ni zaidi ya habari.